Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Francis Marcelino Lieta, natokea parokia Mosafi ya Bikira Maria Ungalmitedi. Kule parokiani mimi ni kama makamu mwenyekiti wa vijana. Ndio.
Kwa sasa hivi tunajua kwa upande wetu sio Kristo tupo katika kipindi cha Kwaresma. Kwa upande wewe ambao unasimamia mambo ya vijana zaidi, vijana wana nafasi gani katika huu mfungo mpaka sasa hivi?
Mimi niseme labda vijana ni kama nguvu ya kanisa. Hivyo kama kijana napasa kujikita zaidi katika matukio ya kikanisa. Na hasa kwa hichi kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha siku 40 ambazo kuna mambo makuu matatu ambayo ni kufunga, kusali na matendo ya huruma. Hivyo basi kama vijana wote napaswa kujitoa kabisa katika shughuli za kanisa na matendo ya huruma pia. Huwaga sisi kama vijana kijimbo huwa siku ya Dominika Matawi ndo tunakuwa tunakusanya majinyimo yetu tuliojinyima yanakwenda kusaidia wale wahitaji. Sana sana tumejikita kusaidia watoto yatima ambao wako Kanani Kisongo. Hivyo katika kipindi cha Kwaresma kama vijana huwa tumejikita katika kujitoa sadaka na pia katika shughuli za kanisa zaidi.
Okay. Pia tumekuona ukiwa mmoja wa waandamanaji kwa maandamano mafupi ambayo umeyafanya hapa jijini Arusha, kwa ambaye afahamu labda ameona tu hii ikoje.
Hii ni umoja wa madhehebu, maana kwamba ni shirika la wanaita TEKI, Baraza la Maaskofu TEKI, yani amekuwa muungano wa makanisa madhehebu ya Kikatoliki, kuna Anglikani, kuna Lutherani, ambao kwa pamoja huwa tunakutanika hapa kama maandamano, kunakuwa kuna misa ya pamoja ama ibada fupi, na kunakuwa na maigizo pia ya mateso ya Yesu. Kwa hiyo ni wanaita ekumene, umoja wa waumini wa Katoliki, yani waumini wa ni umoja wa dhehebu la Katoliki, yani kwamba Wakristo wote, kwamba haijalishi ni Mlutherani ni Mwanglikani, wote tunajumuika kwa pamoja ili kushiriki yale mateso ya Yesu. Yeah.
Natamani cha mwisho zaidi umshauri kijana ambaye anayekutazama yupo katika mfungo wa Kwaresma, lakini pia kama hayupo kwa sababu mbalimbali, labda mgonjwa na nini, natamania ushauri wako pia umpe.
Mimi namshauri tu kwamba kama kuweza kufika basi unaweza kufuatilia pia hata kwenye Tumaini TV ama Upendo TV ya, na Mungu pia azidi kuwapa nguvu, maana wako kweli waliotamani kujumuika nasi hapa, lakini kwa namna moja nyingine wameshindwa, ila basi ni huruma ya Mungu pekee ikaendelee kuwa nao ili waweze kujumuika nasi.
Asante.
Asante sana.